Coach Happy, Director FlamCity Football Academy. Yes. So far so good kwa sababu sisi kuwa newcomers na tumepiga wins tatu, tukapiga draw tatu. So si mbaya sana, but that is not the wish tumekuwa nayo, yeah, the results tunataka, but moving forward tutapush kwa sababu our main focus ni kupanda NSL. Si focus yetu ilikuwa number one, so hiyo number two bado tunafeel hatujafanya what is expected. Tuko na kikosi mzuri, kikosi iko na wase wako na experience, iko na maturity, iko na talent, iko na focus, iko na determination. So I think number one ni pahali tunatakikana kuwa na ni place tutapush kuwa, kwa sababu tunataka kuwa the pride of Nakuru tukipeleka Nakuru kwa NSL. Ili affect in a big way kwa sababu regionals, ungerealize tulikuwa tunacheza na watoto wa grade 9, so ilikuwa kibarua kufill in new players. Unajua hata kama utapata talented player, lazima pia kutakuwa na ile kuget ile chemistry ya team, so hiyo ndio tumekuwa tukibuild and it's coming up, itakuwa kitu fiti. It's pure talent, pure focus. I think wana blend vizuri, ni wase wanajua kenye imewaleta na ni wase wako na focus fiti sana, so it is something big to come and watch. Yeah. I think all the teams tumeplay nazo ziko na talent. Siwezi sema ati kuna team ilikuwa rahisi, kuna team ati haikuwa na talent. Division 1 all the teams zimejipanga and every team iko fiti, so it is not what we expected. So kila team tumeona imejipanga na wako na talent, so moving forward tumeamua hakuna rahisi, ni kwenda all the way out, kwa sababu hakuna mtu amekuja hapa ati kupitisha time. Kila mtu anataka kupanda na kila mtu ako na focus ya kwenda NSL. So sitasema ati kuna timu ilikuwa rahisi, timu zote zimejipanga na timu zote zinajua kenye zinafanya. Challenges ni mingi. The biggest one obvious ni story ya finances na story ya sponsors coming on board and unajua kusafiri si rahisi. Sahii tuna travel a bigger spectrum, tunaenda mbali, and also training equipment imekuwa issue. Also kubring wachezaji wote together imekuwa issue big, yeah.